Bado tupo ndani ya Butimba Mwanza. Kama unakumbuka wiki iliyopita ile nilikuelewesha maana ya Butimba na vitu vingi tu kutoka kwa wanafunzi wa mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Kumbuka pia bado kuna vitu vingi zaidi ambavyo vinakuja kutoka kwao pamoja na viongozi wakiwa mwalimu pia hapa nazungumzia wale wa michezo na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana ndani ya Copa Coca-Cola 2017 kupitia hapa hapa EastAfricaTV, tinga namba 1 kwa vijana. Na raundi hii nimekuambia kwamba ndani ya Butimba baba. Na hapa wapo wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali kama nilivyokuambia, na kila mkoa unajua una mazingira yake kwa maana ya hali ya hewa na vitu vingine vingi tu. Na nikasema katika hii kambi, kwa sababu wamekutana wanafunzi kutoka mikoa tofauti, basi ngoja kwanza pale kwenye mpango mzima tulizungumzia swala hili la mazingira, ili tuone tangu wamefika mazingira wanayoonaje ukitofautisha na mikoa ambayo wanatokea. Kwa hiyo tusogee kwenye mpango mzima ili tuweze kuona nini hasa ambacho kipo kutoka kwa wanafunzi wa mikoa mbalimbali na mazingira pia kiujumla kutoka mikoani kwao walipotoka na hapa ndani ya Butimba Mwanza ikoje, utofauti wake nini, au sio, ili kuweza kuona utofauti kati ya mwanafunzi mmoja na mkoa ambao yeye anawakilisha. Kwa hiyo tusogee hapa kwenye mpango mzima. Kwa hiyo hapa bwana, kwenye mpango mzima nikaona wacha nianze na mwalimu kutoka mkoa mpya wa Songwe. Yeye anasemaje kuhusu mazingira?
Kwa majina naitwa Mwalimu Godfrey Dunda, mratibu wa michezo mkoa wa Songwe. Tumefurahi sana kushiriki kwa mara ya kwanza. Sisi kama mkoa mpya tunafurahi sana na tumeshiriki vema. Mazingira tuliyokutana nayo ni mazuri sana, hatukutegemea kukuta mazingira kama haya. Tumeyafurahia. Binafsi kama mratibu, hakuna changamoto kubwa tuliyoipata, tumefurahia sana. Lakini pia tunawashukuru kwa namna ya pekee kampuni ya Coca-Cola kwa udhamini wao mkubwa waliowekeza kwenye michezo hii ya watoto. Tunaamini watoto wamefurahia na tunawasaidia kuwajengea future baadaye katika michezo. Tunashukuru kwa vifaa, lakini pia huduma zote ambazo wameweza kutupatia tunazifurahia sana, na tunaamini watoto wetu bidii kubwa wanaifanya kutokana na huduma pia nzuri ambazo wanazipata katika michezo hii ya UMISSETA. Tunaamini vijana wanafanya vizuri kwa sababu ya motisha, lakini pia mazingira mazuri ambayo wamekutana nayo. Changamoto, sioni kama kuna changamoto kubwa zaidi tu timu zijiandae sana, kwa sababu mikoa mingi imejiandaa, lakini pia wao walichukulia kama mikoa mpya inaweza isiwe na changamoto, lakini mikoa mipya ndio imekuwa na changamoto kubwa. Ukichukulia mfano mkoa wa Songwe, mkoa mpya, lakini sasa hivi ndio mkoa ambao unaongoza kundi letu kwenye upande wa football ikiwa na pointi 13, ikiacha nyuma mikoa mikubwa kama Pwani na Morogoro ambayo ndio watu wengi walikuwa wanaitizamia zaidi kuwa mabingwa, lakini mpaka sasa hivi mikoa mipya imefanya vizuri. Nashukuru sana.
Jina naitwa Timotheo Abubakar kutokea Kigoma, ni mchezaji wa football na nipo katika mazingira haya Butimba kuwakilisha wachezaji mbalimbali kutoka mkoa wa Kigoma, isitoshe wachezaji kutoka katika shule ya Ujiji High School. Ule pale ndio mjengo wangu. Kwa hiyo niko hapa kwa chini ya udhamini ya Coca-Cola. Pia napenda kuwashukuru viongozi wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli pia na Salma Suluhu kwa kutuwakilisha maeneo haya chini ya udhamini wa Coca-Cola. Kwa hiyo chini ya udhamini wa Coca-Cola hakuna ambacho kinashindikana, au sio?
Na tukasogea tena hadi kwa wanafunzi wanaotokea mkoa wa Iringa ili kuweza kuona na kujua vipi tofauti wanapotokea na hapa ndani ya Butimba ndani ya Mwanza. Wao wanaonaje mazingira kiujumla?
Kwa jina naitwa Mwanaidi Juma, natoka mkoa wa Iringa. Nacheza ni goalkeeper namba 1. Na pia na enjoy life ya huku. Sababu tumefika huku life ilikuwa kidogo inatusumbua kwa sababu ilikuwa hatujaizoea, kwa tushazoea baridi. Lakini sasa hizi tunaielewa, tushaizoea, life ya huku inakuwa nzuri. Nilivyokuwa nacheza wakati nipo kule, nilikuwa naona kawaida kwa sababu kule tulikuwa tunazoesha kucheza kwenye jua, na wakati huku ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa hatujazoea kabisa. Kwa hiyo tulipofika huku tunashangaa tunacheza asubuhi mpaka jioni.
Kwa hiyo life inakuwa ni good kabisa na vifaa huku vinakuwa vizuri zaidi kuliko kule tulipotoka.
Kwa jina naitwa Asifiwe Fredi Makasi, natokea mkoa wa Iringa. Nipo hapa UMISETA Mwanza. Nipo hapa UMISETA mkoa wa Mwanza. Nacheza michezo mingi ya sasa football wasichana mkoa wa Iringa. Katika UMISETA huu nimefurahishwa na mazingira hapa Mwanza. Hapa. Nimefurahishwa na mazingira hapa Mwanza kwa sababu tumeliona ziwa nini na vitu vyote, mandhari ni nzuri kuliko tulipotoka. Tulipotoka kuna baridi sana, kwa hiyo huku tumekuja kurefresh mind vizuri.
Okay, sawa. Niambie umejifunza kitu gani sasa na experience ambayo umeipata kutoka kwa wanafunzi wengine ambao hawatoki mkoa wa Iringa.
Kwa mara ya kwanza ambapo nimefika hapa Mwanza, experience niliyopata kwa wenzangu, tumefundishana vitu vingi, tumejuana na wenzangu ambao tulikuwa nao UMITASHUMTA, tumekutana huku na kwa kweli ni mazingira mazuri hapa Mwanza.
Kitu cha kwanza ambacho ni experience ni kuangalia kwanza, kitu cha kwanza kabisa niseme mazingira ya huku. Mazingira ya huku kidogo yametulia afu ni mazuri kuliko na kule nilipotoka. Huku hali ya hewa ni nzuri. Kwa kule kulikuwa baridi afu huku ni jua, si ndio? Afu kingine nini nimeona hata ziwa hapo, mamba nini kule hamna hicho. Kuna maziwa lakini mamba hamna. Yeah.
Lakini kabla sijasogea kwa wanafunzi wa mikoa mingine, huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi Copa UMISETA, anaitwa Aaron Sokoni. Yeye anatujuza viwanja vinavyotumika katika mazingira haya hapa ya chuo cha ualimu Butimba, kwa sababu kambi ilikuwa pande hizi.
Mimi naitwa Aaron Sokoni, ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya michezo ya 38 ya UMISETA Taifa hapa Mwanza. Michezo yetu ya UMISETA Taifa hapa Mwanza ilianza tarehe 6 mwezi wa 6. Wanamichezo waliofika hapa Mwanza ni takribani 2700. Lakini ukiongeza na wanamichezo wengine, walimu, vyombo vya habari, tunakaribia karibu wanamichezo 3000. Mashindano hayo yamekuwa na hamasa kubwa, yamehusisha mikoa yote ya Tanzania bara. Huko nyuma tulikuwa na kanda 11 ambazo zilihusisha wanamichezo karibu 1500 mpaka 1700. Lakini michezo ya mwaka huu na michezo karibia 2700 mpaka 3000. Mikoa 26 Tanzania bara na mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Mkoa mmoja kutoka Pemba na mkoa mmoja kutoka Unguja. Kwa hiyo ni michezo ambayo imekuwa na mafanikio, imekuwa na hamasa, wana michezo wanafurahi kucheza michezo hii, na kwa kweli malengo ya michezo hii tunadhani yatafikiwa. Kwa maana kwamba moja, michezo hii imeandaliwa kwa kufuata umri. Maelekezo ni kwamba wanamichezo wanaokuja kucheza michezo ya shule wale ni wale ambao hawazidi umri wa miaka 19, kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano. Lakini vile vile udhamini wa Coca-Cola umefanya mashindano haya yawe na hamasa. Lengo la Coca-Cola ni kuibua vipaji, na vipaji haviwezi kuibuliwa zaidi ya umri huu ambao tumeulenga. Nadhani kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza anaingia akiwa na miaka kati ya 15, 16, ni muda mwafaka wa kuibua vipaji. Kwa hiyo mashirikisho, vyama vya michezo ambavyo vingehitaji kupata wanamichezo wazuri ambao wanaweza kuendelea vipaji vyao, hapa ndio mahali mwafaka. Kuna data sahihi tangu mwanamichezo alipozaliwa, alipoanza shule na mwendelezo wake. Kwa hiyo akiwa na kipaji ni rahisi kumweka katika kategori sahihi ya mchezo husika. Kwa mfano, mchezo wa mpira wa miguu, vijana, mwalimu wa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys amekuja na timu yake hapa kwa ajili ya kuibua vipaji wa kategori. Wana michezo under 17, wana michezo under 20 na wana michezo under 23.
Na katika masuala ya ufundi je?
Katika ufundi na vialika vyama, hasa vyama vya michezo, waamuzi na wadau wote, hasa wenye hizi timu za Premier, daraja la kwanza, daraja la pili. Hapa ndio mahali sahihi, kwa sababu huko mbele vyama hivi vinaendesha mashindano ya umri. Hapa umri ndio penyewe, hakuna kudanganyika, umri sahihi wa michezo unapatikana. Na kwa hiyo tunadhani kwa Tanzania yetu ambayo sasa michezo imepewa hamasa baada ya timu yetu ya Serengeti Boys kufanya vizuri, ni wakati mwafaka kuona michezo ni sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Michezo sio kucheza cheza, michezo ni science na ni core curriculum, sio extra curriculum kama ilivyokuwa nafikiriwa zamani. Ndio maana kuna shule za michezo, kuna mashindano haya ambayo kwenye kalenda, na kuona kwamba michezo ni muhimu, ndio maana hata ufunguzi umefunguliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu kinachotambulika na serikali, na kwa kweli tunashukuru serikali kupitia kwa Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuwezesha michezo kufanyika. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufanya michezo huu kwa sehemu ya maisha wa Tanzania, sehemu ya vijana wetu, lakini vile vile sehemu ya maendeleo ya nchi yetu.
Tuambia pia mechi ngapi zinachezwa kwa muda gani, wanafunzi ambao wameshiriki pia.
Viwanja vinavyotumika kwenye soka sasa hivi ni viwanja vitatu: uwanja A, uwanja B na uwanja C. Kwa siku tunacheza mechi kati ya 18 mpaka 22. Hii ni michuano. Hii inatokana na uchache wa siku ambazo serikali imeelekeza na wingi wa timu. Tunacheza dakika 40 40 katika michuano. Lakini katika ngazi ya robo finali, mechi hizi zitachezwa katika muda wa kawaida wa dakika 45 kila kipindi, yani dakika 90. Na hii ndio itaonyesha hali halisi ya wanamichezo wetu katika kutumia muda na uwanja halisi.
Baada ya hapo bwana, nikasogea hadi kwa huyu hapa mwanafunzi ambaye anawakilisha mkoa wa Tabora, anaitwa Yasin.
Kwa majina naitwa Yasini Yahaya, nimetokea mkoa wa Tabora, ni mwanafunzi wa shule ya Ali Hassan Mwinyi Secondary School kidato cha tano. Mimi ni mchezaji wa mpira nikiwa nacheza kama midfield namba 8. Kiukweli mashindano ya mwaka huu ni mazuri, yanavutia sana, na pia napenda kuwashukuru Coca-Cola kwa kuonesha nia yao ya kutaka kuwawekeza katika vijana ili kuinua soka lao. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wametambua umuhimu wa michezo mashuleni, ndio maana wamekuja kuwekeza huku. Asante.
Okay, sawa. Na mazingira ya kambi je?
Mazingira ya kambi kiukweli ni mazuri kwa sababu ukiangalia tofauti na michezo pia tumekuja kujifunza, yani geographically watu tunaona mazingira ya Mwanza yapoje, tunasikiaga Rock City, lakini tunashukuru Coca-Cola kwa kuweka udhamini wao. Tumekuja tumeona pia, japokuwa tunaweza tukapata hatari za magonjwa ya mlipuko, lakini tunawashukuru Coca-Cola kwa kuwa wapo Bennett wametuletea, wamekuwa wakijali sana afya zetu. Asante sana.
Okay, baada ya hapo bwana nikasogea kwa golikipa kutoka mjini Dar es Salaam, naizungumzia Majotro City, yani mji wenye joto kinoma noma. Wewe kwanza unaonaje mazingira ya Butimba hapo kutofautisha na Dar es Salaam kule ambapo kuna joto nini, mazingira ya hapa Butimba unaonaje?
Kwa hali ya hewa ya hapa Butimba kusema kweli ni nzuri. Kuna joto, kuna baridi kidogo. Umeona? Kwa hiyo kiukweli mazingira ni mazuri na vile vile jinsi wewe palivyo kusema kweli panavutia. Hali ya viwanja kama hivi sio vibaya sana, ni vizuri kuchezea. Na vile vile mashindano haya kidogo wameandaa ikiwa vizuri kidogo.
Naitwa Maalim Mzee Ali Abdalla, ni team manager kutoka kanda ya Pemba ambao tumeshiriki mashindano ya UMISSETA 2017-18 kwa mara ya kwanza kutoka katika wizara yetu ya elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, ambao tumekuja huku pamoja na ndugu zetu wa Unguja, lakini tunasimama na sisi kama kanda ya Pemba kwa kujitegemea. Kwa hiyo tumekuja na timu nne, timu ya football, basketball, volleyball na timu ya riadha pamoja na mchezo wa bao. Nimesema hiyo michezo mitano.
Sasa kabla sijaenda kumaliza na kijana kutoka Dodoma, yupo katibu mkuu Baraza la Michezo Taifa, Bwana Mohamed Kiganja. Kuna vitu anazungumza hapa kuhusiana na hii kambi ndani ya Butimba. Basi karibu.
Ninaitwa Mohamed Kiganja, katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, na kimsingi mashindano ya UMISSETA ya mwaka huu yamekuwa ya kufanikiwa sana, yenye mafanikio, na sababu ambazo zimeleteleza kwenye kufanikiwa huko ziko sababu nyingi. Moja ni uwepo wa wafadhili au wadhamini wetu wa Coca-Cola, lakini pili uwepo wa timu yetu ya Serengeti ambayo asilimia kubwa ya wanamichezo wale wametokana na michezo hii iliyofanyika hapa Mwanza mwaka juzi. Lakini na tatu, watoto wenyewe tu kutaka kuona kwamba sasa wameona kwamba hii tasnia ya michezo inaweza ikasaidia katika maisha yao. Ukiyachanganya haya na mazingira ya kufanyia michezo yenyewe kuwa mazuri, michezo ya mwaka huu imefanikiwa sana, imefanyika kwa vizuri. Na mimi na matumaini yangu kwamba kama vyama vya michezo vitakuja hapa, vitaondoka na wachezaji wa rika mbalimbali ambao wanaweza kaunda timu zao za taifa. Hatuna uwezo, yani kama wao vyama wanashindwa kwenda moja kwa moja kufanya mashindano kama haya, labda kutafuta under 13, under 12, hata wakataka hapa kutafuta under 9 watapata tu, kwa sababu wanafunzi ni wengi, wanaweza wakatengeneza wakawachagua wachezaji katika kategori mbalimbali ambazo wao wanaweza sasa wakaanza kuwafanyisha mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mbalimbali, aidha ya Afrika au ya Afrika Mashariki, hata ya dunia kwa msingi huo.
Okay, asante sana. Basi tumalize na huyu hapa anaitwa Noel Macha all the way from Dodoma. Yeye yeah, anasemaje kuhusiana na mazingira kiujumla ndani ya Butimba ukitofautisha na pande zile ambazo yeye anatoka?
Naitwa Noel Macha, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, nasoma shule ya Mwanakianga Sekondari iliyopo wilaya ya Mpwapwa. Nipo hapa katika michezo ya UMISSETA ya Copa Coca-Cola ambayo imefanyikia kitaifa Butimba, Mwanza. Kikweli UMISSETA ya mwaka huu imenikosha sana kwa sababu hajaitokea toka nimeanza kushiriki mimi UMISSETA, hajaitokea vitu kama hivi ambavyo nimeviona mimi mwaka huu. Ni UMISSETA ambao nimeipenda kiukweli, na natamani hata mwakani kama ikiwezekana niwepo ili endelee kushiriki UMISSETA, kwa sababu mazingira mazuri nimeyapenda, tunakula chakula kwa wakati mzuri, tunajali, tunalindwa vizuri na viongozi wetu. Pia viongozi wetu wanatuthamini kwa vitu mbalimbali, kutusikiliza kwa ambacho tukiwa tuna shida wanatusaidia. Kikubwa naomba ni kwa wale hawatakuwepo mwakani, kama upo form 4, jitahidi sana, jitahidi sana ufanye vizuri katika masomo ili uingie hata form 5 mwakani unayoshiriki UMISSETA ya mwakani, kwa sababu ni kuna ladha zake nyingi sana.
Oh, asante Noeli. So mtazamaji, umeona mambo yalivyoenda nje ya soka, wameweza kubadilisha mazingira na kujifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu wamekutana wanafunzi kutoka mikoa yote 28 Tanzania. Kwa hiyo mzazi kama alikuwa na wasiwasi kuona mtoto anapolala mazingira yake nini, kwa hiyo umeweza kuona jinsi ambavyo ilivyoenda poa sana ndani ya Butimba, mkoa wa Mwanza. So chill kidogo, tunarudi hapa hapa ndani ya Coca-Cola 2017 kupitia EastAfricaTV. Yes, tumerudia hapa kwenye Copa Challenge eh? Na hii Copa Challenge bwana, hapo kinachotakiwa kufanyika ni kuulenga mwamba. Sasa bila ya kupepesa macho, twenzetu kwenye hii hapa Copa Challenge. Anatakiwa alenge nini? Alenge huo mwamba hapo. Ukimbwela kama kawaida, unakaa chonjo, unatupisha kidogo, unampa nafasi mwenzio. Basi twenzetu tuone wangapi wataweza kugonga huo mwamba. Wa kwanza huyo Kambwela.
Nazareth on the beat. Nazareth.
Mwingine huyo tena pia umekosa. Oh, umekosa.
Tu kagonga mwamba huyu hapo jamaa. Fresh t-shirt nini hiyo hapo.
Nazareth on the beat. Nazareth on the beat.
Jamaa katishe soda nini hiyo hapo. Yeah, asante sana kwa kuangalia Copa Coca-Cola kutoka Butimba mkoani Mwanza. Na wiki ijayo bado tupo kambini, maana kwamba kambi inaendelea yenye mambo mengi, yani ile kinoma noma. Si unajua tena vijana kutoka mikoa mbalimbali wanapokuwa sehemu moja, eh? Kuna wale vijana ambao wanatokea kule wanasema kwamba Mura, piga mpira uone kashinde. Kwa hiyo usikose kuweza kuitazama Copa Coca-Cola 2017, na ndio maana tunasema kwamba soka ndio mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.